Serikali imetangaza kufuta vigezo vingi ambavyo hapo awali vilielezwa kutumika katika kuwachuja wagombea kadhaa waliokuwa wameonyesha dhamira ya kutaka kushiriki kwenye uchaguzi wa mwezi huu wa serikali za mitaa. Hatua hiyo ilisababisha vyama vikuu vya upinzani vya Chadema, ACT Wazalendo na Chauma kutangaza kujitoa kwenye uchaguzi huo. Uamuzi huu wa serikali umetangazwa leo huko jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo, wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema kwa uamuzi huo hakuna haja kwa sasa kwa wagombea wa vyama vya pinzani kuweka mpira kwapani. Mwandishi wetu Sheila Mkumba alihudhuria mkutano huo.
Swala la uchaguzi wa serikali za mitaa limegumbikwa na sintofahamu tangu kuanza kwa zoezi la uchukuaji fomu, na hii leo Waziri Jafo anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi zaidi.
Hakuna mpira kuweka nini kwapani, hakuna kukimbia hapa mpaka kieleweke tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 11. Wale wote waliochukua fomu na kurejesha wote wataenda kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa tarehe 24 mwezi wa 11, isipokuwa wale ambao watakuwa na maeneo yafuatayo. Hawa ndio kama mtu nani ana sifa hizi fulani, manake hata kama alichukua na kurejesha, basi wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi hao watawa disqualify, hawezi kuingiza. Jambo la kwanza, kama sengine ile fomu aliyorudisha yeye sio Mtanzania, hatuna sababu ya kumuingiza. Hiyo ndio moja ya disqualification. Lakini hajajiandikisha, kwa sababu sifa ya kanuni yetu lazima ajiandikishe katika mtaa husika. Kama hajajiandikisha katika mtaa huo, hawezi kuongoza kiongozi katika mtaa huo. Kwa hiyo manake kama amechukua amerejesha, lakini hajajiandikisha katika mtaa husika, huyo manake hataweza kuingia katika kundi hilo. Ama singine kama amejiandikisha mara mbili, manake amevunja kanuni zetu za uchaguzi. Mtu kujiandikisha mara mbili ni kosa. Kama singine kilichomtoa ni kwamba amejiandikisha mara mbili, huyo sasa atakuwa amekosa fursa hiyo. Ama amejidhamini mwenyewe kwamba amechukua fomu, unapika mwenyewe, unakula mwenyewe, unamaliza mwenyewe, unaosha vyombo mwenyewe. Manake kwa mujibu wa kanuni, manake ameenda nje ya kanuni kabisa.
Jafo pia akazungumzia swala la kampeni.
Sasa wasimamizi wa uchaguzi wataanza kupokea ratiba za kampeni kutoka vyama vya siasa kuanzia leo tarehe 11, tarehe 10 mwezi wa 11 2019 hadi kesho jioni. Basi vile vyama mbalimbali vya siasa viweze kuwasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa lengo kwamba kutengeneza ile ratiba jinsi gani vile vyama vitaweza kushiriki vizuri katika zoezi la kampeni.
Wakati TAMISEMI ikitoa taarifa hiyo, vyama vya Chadema na ACT Wazalendo bado vimeendelea kushikilia msimamo wake wa kutokushiriki uchaguzi huo.
Tutakwenda mbele zaidi, tutamwandikia Waziri Jafo kama waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wake wa uchaguzi kuwapiga marufuku kutumia jina la Chadema na nembo ya Chadema katika uchaguzi huu, kwa sababu tayari sisi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu.
Watu watakaotaka kugombea nafasi zozote katika taifa hili lazima wawe wanatokana na ridhaa ya vyama vyao. Yani kwa maneno mengine, vyama viwe vimewapa kibali au ruhusa ya kwenda kugombea kupata kura kwa wananchi. Chama kikijitoa, wagombea wanajitoa na inaishia hapo.
Tumeagiza mamlaka zetu zote kwenye chama kuwaondolea udhamini hawa 149 waliowapitisha, waondolee udhamini. Pili, au wale wagombea waliopitishwa waandike barua kwenye mamlaka zinazohusika wajiondoe wenyewe.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, kata, vitongoji na vijiji unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu na kampeni kuanza Novemba 17. Sheila Mkumba, Azam News.